الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه أما بعد. Katika Bihar al-Anwar juzuu ya 33 ukurasa wa 328 mlango wa 30, juzuu ya 33 ni hii, juzuu ya 33 ukurasa wa 328, 328. Haya, maneno yako wazi kabisa haya. Anasema katika Biharul Anwar, nimeweka alama hapa, mtu akitaka kama ana wasiwasi basi atakuja kwa mimi nina wasiwasi na mashaka na maneno hayo uliyozungumza yako wapi? Nakwambia kwenye Biharul Anwar aljami'atu lidurari akhbari al-a'immati al-athhar cha Aga al-Majlisi au al-Allama al-Hujja Muhammad Baqir al-Majlisi, Biharul Anwar. Kitabu kimejaa kufuriyati hiki, sijaikuona. Anasema hivi: falabistu bidhalika ma shaa Allah. Kauli ile tuiache, nitaisoma kwenye kitabu lakini iko hapa. Mimi hapa akafia kusema famashaitu inda dhalika ila Abi Bakr fabayatuhu, katika ukurasa wa 30 nimeweka marejeo hapo chini, ukurasa wa 30 baada ya kunukuu maneno nitaka kutangulia kuyasema mara ya kwanza, na haya tukasema kwenye Biharul Anwar cha Muhammad Baqir al-Majlisi juzuu ya 33 ukurasa wa 328 mlango wa 30, ndio huu, ndio mahali hapa. Hii ni juzuu ya 33 au hii ndio Biharul Anwar, na hii ndio juzuu ya 33, na huu ndio mlango wa 30 na ukurasa imeandikwa ukurasa wa 100, juzuu ya 33 ukurasa wa 570 hapa. Ni tofauti kidogo 328 hapa imeandikwa. Mimi chapa yangu ni Ansarian Publication 328. Afwan, basi mimi nakwenda kwa mujibu wa chapa yangu nilionayo. Kwa hiyo naweza kubadilisha kwa mujibu wa chapa hii. Huyu bwana amepita kwa mujibu wa chapa yake. Anasema mimi nikenda kwa Abu Bakari, nilikwenda kwa Abu Bakar nikatoa kiapo cha utiifu, fabayatuhu, nikampa kiapo cha utiifu. Wanahattu fi tilka alahdath, nikasimama katika matukio hayo, hatta zagha albatil wa zahaq, pale ambapo watu walikuwa tayari wana wasiwasi, wanasema maneno kwamba kwa nini Ali bin Abi Talib ilikuwaje, kwa nini hajatoa bai'a? Umeelewa? Paka pana maneno maneno pale yamepita. Sasa mimi nikasema acha. Akamwita Abu Bakari siku moja, njoo nyumbani, mauiduna al-ashiya. Akaenda Abu Bakari nyumbani kwa Ali bin Abi Talib, wakazungumza, kwa nini hamkunitaka ushauri, kwa nini mlifanya mambo kwa haraka na kadha wa kadha wa kadha. Hadithi katika Bukhari, Ali bin Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia, mimi nakwambia ukweli, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naipenda zaidi kuliko familia yangu, na sisi hatukukushirikisha kwenye lile jambo kwa sababu ya kukudharau wewe. Wewe ulikuwa umetingwa na mambo, jambo likenda vile lilivyokwenda, lakini watu walikuwa ansari washakaa msikitini, watakumchagua kiongozi. Mimi nikaitwa kwa ghafla, mazungumzo yalipopita pale, mimi nikachaguliwa kuwa khalifa, na wewe ulikuwa umeshughulishwa na jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki. Akazungumza aliyozungumza, na Ali akazungumza mpaka Abubakari akalia. Kisha akamwambia, kusanya watu msikitini baada ya salatu dhuhuri, mimi nitakuja msikitini. Abu Bakari Akawataarifu Waislamu. Ali bin Abi Talib akatoka nyumbani kwake mpaka msikitini. Baada ya salatu dhuhuri akasimama Abu Bakari akazungumza, kisha Ali akasimama mbele za watu, akaenda akampa bai'a Abu Bakari, akampa mkono na kukubali kwamba wewe ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yakenda na wakashirikiana, na maneno haya yanathibitisha, asema mimi nimekwenda katika jambo hili kwa Abu Bakari, nikampa mkono wa utiifu, nikasimama katika matukio hayo mpaka ikabainika batili na ikaondoka, likawa juu neno la Allah tabaraka wa taala, hata kama watu kama watachukia makafiri. Abu Bakari aliyatawalia mambo, fatawalla Abu Bakari tilka al-umur, Abu Bakari aliyatawalia mambo hayo, fayassara wasaddada, kisha akafanya wepesi na akanyoosha, waqaraba, na akaipita njia kati na kati, waqtasad, yani waqaraba, na akaikurubia haki na akaipita njia kati na kati, wasahibtuhu munasiha, nikasuhubiana yeye hali kwa ajili ya kumnasihi, au hali ya kuwa ni mwenye kumnasihi. Tukitafsiri hapa kwa ni hali ya fa'il. Wasahibtuhu munasihan, nikasuhubiana na yeye hali ya kuwa ni mwenye kumnasihi. Wa ata'tuhu, nikamtii, fima ataa Allahu fihi jahida, katika lile ambalo yeye amemtii Allah tabaraka wa taala kwa kujitahidi. Maadamu amemtii Allah, mimi namtii katika hilo. Tumeelewana? Hivi ndivyo ilivyo katika msimamo wa Ali bin Abi Talib. Kwa Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe alitoa bai'a kwa Abu Bakari kwa hiari yake. Tumeelewana? Na kama hivyo tukio jingine katika al-Ihtijaj wanaeleza Muawiya nani Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Niacheni nizungumze kidogo kwa haraka haraka ili tufidie wakati. Muawiya katika utawala wake palitokea mzozo baada ya kufa Ali bin Abi Talib, akasema yeye ni khalifa, sio? Watu wa Shamu wakamchagua Hussein. Wakati yuko Kufa, watu wa Kufa nao wakamchagua Al-Hussein akawa ni khalifa, mrithi wa cheo cha baba yake Ali bin Abi Talib. Lakini tayari kuna makovu ya vita vilipita hapo nyuma. Sifini iliua watu wengi, na ishara ya vita kuendelea ilikuwepo mwaka wa 40 ule Hijiria. Husaini radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kama alivyotabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ibni hadha sayyidun, mtoto wangu huyu mimi ni sayyid, sayuslihu Allahu bihi baina alfi'atayn al'azimatayn min almuslimin, Allah atasuluhisha kupitia yeye baina ya makundi mawili makubwa ya Waislamu, makundi ya Waislamu atasuluhisha huyu Husaini. Ikatimia bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Husaini akajiuzulu nafasi yake ya ukhalifa akamwachia Muawiya, na mwaka ule ukaitwa Amul Jamaa. Haya tunayapata wapi? Kwenye kitabu Al-Ihtijaji cha At-Tabarsi, juzu ya pili ukurasa wa 11. Hiki hapa kitabu. Tena kitabu hiki kimehakikiwa na kule chuo kikuu cha Qum, na waliokihakiki ni bwana mmoja katika wanawachuoni wao zama za sasa hivi, mwanachuoni mkubwa akiitwa Jaafar Subhani. Jaafar Subhani amekifanya ishrafu juu ya kuhakikiwa kitabu hiki katika ukurasa wa 69 juzu ya pili hapa. Hii kitabu ya Al-Ihtijaji kimechapishwa na Ansarian Publication. Anasema haya, ara wallahi, msikizeni Al-Hasan anaposema ara wallahi. Al-Hasan huyo mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto mkubwa wa Ali bin Abi Talib, tayari kashapewa ukhalifa. Waislamu walimchagua watu wa Kufa, ana jeshi lile lile la baba yake na liko tayari kumtii. Sasa alipoona ile mizozo na watu hawajatofautiana kiitikadi bwana, ilikuwa watu wote ni itikadi yao ni moja, lakini kumeingia fitna baina yao. Sasa aseme hivi, ara wallahi, na apa kwa Allah, ninaona mimi ninaona anna Muawiyata khairun li min haulai. Chukueni maneno haya kwamba Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa. Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa. Hawa kina nani? Na Muawiya huyu ni yupi? Muawiya bin Abi Sufyan, ambao wao wakimtaja wanasema la'natullahi alayhi, katika watu ambao hawafichi Kulaaniwa hafichwi Muawiya, atajua wazi wazi Muawiya laanatullahi alayhi. Kwenye swala la Muawiya hawana takia wao, wanamtaja kwa kumlani na maneno mabaya kumkashifu, lakini mbele ya Imamu Al-Hasan, imamu khalifa wa Waislamu, alitawala kwa miezi 6, anasema mimi naona kwamba Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa. Wakina nani? Yazumuna annahum li Shia, wanadai kuwa wao kwangu mimi ni Shia, ambao wanadai kuwa ni Shia ni wafuasi wangu. Hawa wafuasi wangu hawa wanaodai wafuasi wangu, ibtaghau qatli, wametaka kuniua kama vile walivyomuua al-Hussein, kwa sababu waliomuua Hussein ni Mashia. Wantahabu thaqli, wamenipora mizigo yangu. Wa akhadhu mali, na wamechukua mali zangu. Mashia hao watu wanadai kwamba ni Shia wake. Haya yote wameyafanya wao, sio Ahlus Sunna. Haya, wallahi la an akhudha, sawa sawa, la an akhudha, hiyo hamza hapo itakiwa iwe juu ya alif, ndio kikawaida ya kiimla ilivyo, lakini mimi nimeandika kwa mujibu wa vile ambavyo wao wameandika kwenye kitabu chao. Wallahi la an akhudha min Muawiyata ahdan ahqinu bihi dami, na apa kwa Allah, mimi ninaona kwamba kufunga mkataba na Muawiya, wa uminu au wa uminu bihi fi ahli, na mkataba ambao utahifadhi ahli zangu, khairun min an yaqtuluni, ahkinu bihi dami, naam, utahifadhi damu yangu na watasalimika watu wangu, ni familia yangu. Khairun min an yaqtuluni, ni bora kwangu kuliko hao wanaodaishia wangu kuniua. Fatadhi'a ahlu baiti wa ahli, fatadhi'a ahlu baiti wa ahli, kisha wakapotea bure, wakapotea watu nyumbani kwangu, ni familia yangu na mke wangu. Wallahi law qataltu Muawiya la akhadhu bi'unuqi hatta yadfa'uni ilayhi silma, na hapa kwa Allah, lau ningepigana Muawiya, hawa wanaodai kuwa ni Shia wangu wangenifanyia khiana, wangeikamata shingo yangu wakanisalimisha kwa Muawiya, kwa sababu ndivyo walivyo watu wa khiana. Kwa wangenipeleka kwa Muawiya, wao wangenifanyia khiana. Wallahi la an usalimahu ana azizun khairun min an yaqtulani wa ana asirun, nasema na hapa kwa Allah, kujisalimisha kwake hali ya kuwa nina nguvu, mwenye heshima, ni bora kuliko kuniua na hali ya kuwa mimi ni mateka niliyedhalili. Sasa hapa siko katika haya maneno tu ya juu juu, mimi nauliza hivi, huu khalifa ni kama utume, ni cheo cha kiungu kama utume. Je, yafaa kwa mtume kujiuzulu? Mtume anaweza kuresign? Mimi bana basi utume, Abu Jali kaniudhi sana, mimi basi utume, sio? Hamja nielewa. Huku nyuma tumesoma kwa mujibu wa maelezo ya Mashia kwamba al-imama ni mansibun ilahiyun kanubuwa, ni cheo cha kiungu, sio cheo cha kujipa mwenyewe, ni cheo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa kama ndio hivyo, je, mtu nabii aweza kujiuzulu? Nuhu ameudhiwa kikweli kweli na mitume wengine. Je, ilikuwa yafaa kwa Nuhu kujiuzulu? Sasa kama hivyo ayawaje Hasan ajiuzulu? Mimi najiuzulu basi, naingia mkataba na Muawiya. Haya, huo ukhalifa wampa nani wewe Al-Hasan? Basi simtafute Abdullah ibn Abbas ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuweko sio? Mtafute Saad ibn Abi Waqas au mtafute Abdullah ibn Umar au fulani fulani fulani. Kina kwa nini usitafute hao? Wampa Muawiya. Muawiya ambaye kwenu nyinyi ni kafirun fajirun dhalim binafsi. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. ونسمى قال والشجرة الملعونة ni Bani Umayya wakiongozwa na Muawiya. Shajaratu mal'una fi al-Quran.
Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiuzulu utume ampa Abu Jahali au Abu Lahab? Kwa msingi upi? Huu ndio mfano wake. Lakini hayo ni maneno kutoka kwenye vinywa na vitabu vya Mashia yaliyochochewa na kupandikizwa na Myahudi Abdullah bin Saba. Lakini inda ahli albayt masahaba hawakuwa hivyo. Inda ahli albayt alkiram masahaba hawakuwa katika sura hiyo. Waliona ni mzozo umeingia baina yetu Waislamu, kama anavyosema Ali bin Abi Talib, mwanzo wa vita vyetu ni kwamba sisi tumepigana ndugu zetu katika watu wa Sham kwa sababu ya damu ya Uthman. Kwa hiyo akapita aliyopita, na kweli watu wakizozana kuna mambo mengi yanapita. Allah tabaraka wa taala ashazungumza jambo hilo, umefahamu? Limetajwa katika suratul Hujurat. Ngoja nisifanye istitradi sana katika maneno nisitoke. Turudi kwenye point ya msingi. Je, Al-Hasan cheo alichopewa cheo cha kiungu amepata ruhusa kutoka kwa nani ya kujiuzulu? Je, nabii anaweza kujiuzulu? Kwa sababu uimamu aliopewa ni kutoka kwa Allah. Vipi ajiuzulu? Kwa hiyo Ali Al-Hasan kakosea. Kama kakosea hawezi kuwa imamu, si maasum. Kule kujiuzulu na kule kumpa Muawiya na kuingia mkataba na Muawiya, kosa jingine, hawezi kuwa imamu. Kwa nini msimfute mkapiga mkasi katika uimamu wake kwamba huyu hayumo? Mbona mwenzake Al-Husaini alitaka kupigana, Ash-Shahid, akatoka Makka, maana wakati wa ule alikimbia pale baada ya bai'a ya Yazid, akaenda zake Makka, akatoka kwenda Makka kwa Abdullah bin Zubair. Watu wa Kufa akamwandikia barua, njoo bwana, njoo njoo njoo. Akampeleka ibn ammi yake Muslim bin Aqil, nenda kapeleleze habari, afunike habari za yaqini. Kenda kule bwana, watu wote ni watu wanakutaka, wanataka watu ahli albaiti kadha wa kadha, nenda. Akaandika barua akamwandikia Al-Hussein. Hussein atoka Maka, anasihiwa na masahaba, usiende, akina Abdullah ibn Abbas, akina Abdullah ibn Umar, wengine wamkumbatia mpaka alia, akamwambia astaudiuka Allah min qatil, na kuaga na kuweka wadia wewe kwa Allah tabaraka wa taala, wewe utauliwa wewe, usiende ndugu zangu. Abdullah ibn Abbas asema lau watu wasingetuona sisi wapumbavu, ningemng'ang'ania yule asiende, lakini tungepigana pale. Vipi mtoto wa mjukuu wa ibn ammi yangu anakwenda kuuliwa bure? Lakini Al-Husaini alikwenda. Huyu tayari ana jeshi Al-Hasan, jeshi liko nyuma yake, kalirithi kutoka kwa baba yake. Vipi yardha bidaniya, anaridhika udhalili na uridha udhalili, anampa madaraka Muawiya bin Abi Sufyan, watu ambao wametajwa katika Qur'ani, washajaratu almal'una fi alquran. Wana tafsiri wanasema, katika tafsiri zao wanasema Mtume swalla salam aliota akaona mayonda na mangedere yako juu ya mimbari yake na rukaruka. Alipo tafsiri ndoto wasema hao ni Bani Umayya. Matusi tu ya wazi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Tuache hayo. Lakini Hussein Hassan alijiuzulu. Jambo ambalo ni kama utume. Sasa Mashia wao wanavyoeleza ilikuwaje kwa Abu Bakr, yani kwa Ali bin Abi Talib kwenda kutoa bai'a kwa Abu Bakr, ilikuwaje? Kwa nini? Nyinyi hamjajiuliza hili swali. Sisi tutasema yeye mwenyewe alikwenda kwa hiari yake baada ya mjadala baina yake na Abu Bakr. Riwaya zetu kwenye vitabu vyetu vyaeleza hivyo, na tarikhi na vitabu vya hadithi kama Sahih al-Bukhari zaeleza hivyo kwamba walijadiliana wakakaa, na Abu Bakar akatoa udhuru wake, Ali akataja malalamiko yake, alilaumu, sio kwamba hakulaumu. Vipi mnapitisha maamuzi makubwa, mimi sijashirikishwa? Abu Bakar akatoa udhuru wake mpaka wakaelewana, mwisho bai'a ikafanyika msikitini, na kuanzia hapo watu wote wakamridhia Ali na wakamfurahia, wakamfurahi na Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Fitna ikaisha. Mashia wao wasema hapana, Abu Bakari yeye alitumia ubavu. Ukisoma katika kitabu Mekesha Peshawar ukurasa wa 200, tutavitaja baadaye tukihitajia tutavileta. Ukurasa wa 200, nataka msikilize Mashia wanavyosema. Ukurasa wa 200 Ni huu hapa. Hiki kitabu cha Kiswahili mmeandikiwa nyinyi msome. Anasema hivi, ukweli ni kwamba kwa amri ya Abu Bakar, hayo maneno yapo katika ukurasa wa 34 ya kitabu cha Tukio la Tatu Ali Kuburuzwa. Ha? Ukurasa wa 34 hapo kwenye kitabu chetu. Umeona hapo juu? Sasa hayo maneno yako katika box hilo mstatili. Ukweli ni kwamba kwa amri ya Abu Bakari, Umar na wenzake walikwenda nyumbani kwa Ali. Sawa? Wakamtisha kwa upanga, wakamburuza mpaka msikitini, wakamburuza mpaka msikitini na wakamlazimisha kula kiapo cha utii kwa Abu Bakri. Tuko pamoja? Yaani tusimame hapa kama watu watano kwenda nyumbani kwa Ali. Fungua. Tena wanasema Omar alipofika akaupiga teke mlango. Sio ilikuwa ni mlango wa mtihani, lakini aliupiga teke akaingia ndani. Pale kwenye ubavu wa mlango alikuwepo Bibi Fatima. Ataeleza hapo mbele. Omar akaupiga ule mlango. Fatima alikuwa ni mjamzito, eh? Tutaeleza hapo mbele pia. Sasa alhasil Omar na wenzake walikwenda mpaka nyumbani kwa Ali. Wakampiga, wakamkamata Ali. Wakamtishia kwa upanga, wakamburuza mpaka msikitini, wakamlazimisha kula kiapo cha utii kwa Abu Bakar. Ali kaburutwa. Fahamu? Akaendelea tena katika ukurasa 201 mpaka 202. Asema Ashirazi, Banu Hashim, kwa makini sikizeni. Bani Hashim na Ali walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa Ali. Banu Hashim, sio kwamba Ali alikuwa peke yake nyumbani, alikuwa na watu wa familia yake, Banu Hashim. Umar akaenda nyumbani kwa Fatima na kikundi cha watu. Usaidi na Salama vile vile walikuwa pamoja naye. Umar akawataka watoke nje wakachukue kiapo cha utii, wao wakakataa. Zubairi akachomoa upanga wake na akatoka nje, kwa sababu Zubairi ibn al-Awwam alikuwa yuko ndani na Ali ibn Abi Talib, akachomoa upanga. Salla saifahu. Fasalla saifahu, akachomoa upanga wake. Omar akasema mkamateni mbwa huyu. Yani Omar akasema akamatwe Zubairi. Wakamburuza Ali kumpeleka kwa Abu Bakar. Wakamburuza. Haya maneno yako. Mkamateni mbwa huyu. Salma ibn asema kisha wakamburuza Ali kumpeleka kwa Abu Bakar. Ha? Allahu musta'an. Banu Hashim wengine wakamfuata, yani wakawa wale Banu Hashim na wao wakamfuata Ali nyuma nyuma hivyo kwa ile dhaifu aliyokuwa nayo Banu Hashim. Na walikuwa wanangojea kuona Ali atafanya nini. Tumefahamu? Kwa hiyo Ali kachukuliwa kimaguvu na kina Umar, twende, akaburuzwa. Unajua kuburuzwa? Akaburuzwa, twende msikitini. Nipe kitabu hiki hapa Zahra. Hichi kidogo, hiki kidogo. Hiki. Hiki pesa cha Kiswahili chaitwa Fatima Az-Zahra. Kina nini humu ndani? Kuna maneno nimenukuu hapa. Tukio la nne, Bi Fatima radhiallahu anha apigwa na mimba yake yaharibika. Katika ukurasa wa 26. Ha? Kuja nimalize kidogo hapa. Anasema misimamo hii ya kishujaa iliathiri sana afya yake hadi alipata majeraha mengi baada ya maadui kuvamia nyumba yake, na kilichofuatia baada ya hapo ni kuvunjwa ubavu wake. Fatima amevunjwa mbavu na kuharibika kwa mimba ya Muhsin shahidi, yani mtoto wake yuko tumboni ilikuwa aitwa Muhsin, ulishajua ni mtoto wa kiume aitwa Muhsin. Hiyo ilikuwa ndio sababu ya kufa kwake shahidi, naye akiwa na umri wa miaka 18. Sasa ukiambiwa maneno kama haya, do, kumbe Umar alimpiga mtoto wa Mtume Fatima, da, watu madhalimu hao. Unajazwa chuki, jazwa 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 mpaka unakolea. Ukiambiwa Abu Bakar laanatullahi alayhi, Umar laanatullahi alayhi, kwa nini? Kwa sababu umeshajazwa ile brainwash umevurugwa. Umefahamu? Wewe huelewi kitu. Sasa pana maswali ya kujiuliza hapa.
Mimi na maswali kama ya utata utata hivi. Kuna kipindi fulani nilizungumza muhadhara mmoja siku za nyuma katika mji fulani na Mashia, nikasema maswali yasiyojibika kwa Shia Ithna Asharia. Nilikuwa na maswali yangu kadhaa hivi nauliza na natoa ofa kabisa, ukijibu swali hili nikate kidole. Moja katika swali hilo ni kuhusu Ali bin Abi Talib. Yule tunamkumbuka kwamba katika vita vya Badri, katika vita vya Uhud, Ahzab, namna alivyokuwa akipambana na washirikina, ashindwa na Omar na wenzake wawili watatu, waje wamburute. Isitoshe wewe pamoja na udhaifu wako, aje mtu nyumbani kwako akupigie mkeo mbele yako, sio binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Fatima na mume mwenyewe kama Ali. Wewe tu ulivyo, aje mtu amtandike kofi zuri kabisa mke wako, na wewe waona na ni mjamzito, alafu mimba yaharibika, alafu kwa ule unyonge wako wewe na wenzako na familia yako ya Banu Hashim, watu mashujaa wa Kikuraishi, taratibu wenyewe mwenda maslahi, waje twende, mwenda mtoa bai'a. Isitoshe kitabu hicho hiki kinaitwa Ilamu alwara bi a'immati alhuda cha huyu bwana anaitwa Abu Ali al-Fadl bin Hasan al-Tabarsi. Anaeleza wazi kwamba katika watoto Fatima alizaa watoto wanne. Alimzaa al-Hasan ibn Ali wal-Husayn ibn Ali wa Zainab al-Kubra bintu Ali na Umm Kulthum bintu Ali. Amezaa na Ali ibn Abi Talib watoto wanne, kwa sababu Ali alikuwa na 27. Wanne amezaa na nani? Na Fatima. Anaeleza huyu wanne Umm Kulthum ndiye Ali alimuozesha Umar. Amnielewi? Huyu Umm Kulthum huyu ndiye ambaye ameolewa na Umar. Wa amma Umm Kulthum fahiya allati tazawajaha Umar ibn al-Khattab. Hii kitabu cha Kishia cha Ilamu al-Wara. Ama Umm Kulthum juzu ya ngapi? Juzu ya kwanza ukurasa wa 397. Huyu Umm Kulthum alikuwa aelezea sera ya wale watoto wa Ali bin Abi Talib. Umm Kulthum huyu ndiye yule aliolewa na Umar ibn al-Khattab. Si mnaelewa? Sasa huyu ndiye alimpiga mama yake ambaye ni mke wa huyu Ali, kampiga akamvunja mbavu, mimba ikatoka, akaavya mimba baada ya kuavya mimba ile ya Muhsin, na ikawa ndio sababu ya kufa. Leo Umar anakuja kuposa kwa Ali bin Abi Talib, pengine kavaa koti lake vizuri na mwaruma wake amekuja pale, shana lake, nataka kuoa mimi, wampa mke. Na Mtume swalla sallam asema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun aridun. Yote haya Ali bado aogopa tu, amuogopa Umar, haya muozeshe. Sasa mashia wengine kwenye Al-Anwar an-Nu'maniya walipoambiwa mashia, mbona nyinyi Ali kamuozesha Umar? Wakajibu majibu wasema, hii Al-Anwar an-Nu'maniya, yule bwana alimlazimisha sana, kamlazimisha Ali mwenyewe hataki, akamwambia nenda kwa Abbas akuozeshe babu yake. Kwa hiyo yule Umar kaozeshwa na Abbas, kaozeshwa na Ali. Sijaona dayuth kama huyo mimi. Leo waweza hivyo, mtoto wako, binti yako, sasa mtu humtaki sababu tu za kwenye binafsi, sio yule kakupiga mkeo, tena mama yake huyu. Eti nenda kwa baba yake huko mwingine huko akuozeshe, mimi sitaki. Alafu binti yako aolewa. Maneno gani bwana? Mwingine sasa asema hivi, huyu bwana asema hivi, mashia wamejibu kwamba yule aliolewa na Umar kana jinniya, alikuwa ni kijijini kimetamathali kwa jina la kimetasawari kwa sura ya Umm Kulthum. Wa Umm Kulthum kanat mukhtafia, alikuwa amejificha huko. Hao ni wazimu hao. Yote ni kutaka kukataa ule ukweli wa historia ulivyo. Umar bwana alimuoa Umm Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib bintu Fatima, Umm Kulthum bintu Fatima bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa ridhaa ya baba yake Kwa sababu unajua man atakum man idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mambo ni mengi lakini wakati haututoshi. Tutakuwa na hivyo hivyo inshallah katika kipindi cha pili baada ya swala tutagusa kidogo kuhusu masahaba, alafu tutaingia.